Naam, mimi naitwa Ateta Dylan. Mbele yangu ni mama ambaye yuko hapa Arusha kwenye kupata matibabu. Habari?
Salama.
Upo tangu asubuhi?
Nipo tangu asubuhi ndio.
Ushapata huduma au kuna namna moja au nyingine?
Huduma bado sijapata. Nimekuja asubuhi nimechukua namba, lakini sasa unakuwa mimi naumwa na matatizo kama matatu. Ninaumwa kifua, ninaumwa koo, pia na kichwa kinanisumbua. Sasa inabidi upange foleni tatu. Upange kwenye koo, uje kwenye kifua na ukamcheki daktari. Sasa tumekaa kwenye foleni lakini tukaambiwa labda kwenye TB huku wanacheki watu wa vifua, lakini tumekuja kwenye TB pia tumeambiwa wao wanacheki mtu mwenye TB, hata kama ni X-ray ni mtu wa TB. Kwa hiyo kama una TB unahisi ni TB utoe makohozi ndio upitishwe kwenye X-ray ili waangalie tatizo lako. Sasa mimi tatizo langu mimi siumwi, sina makohozi. Unaona? Kwa hiyo nashindwa, yani foleni inakuwa ni kubwa afu watu ni wengi. Sawa, tumefurahi mama katuletea hii huduma, tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na mkuu wa mkoa wetu Makonda. Yani tunashukuru sana kwa sababu kuna watu hatuna uwezo. Lakini sasa unakuwa ndani unaumwa, unalala ndani. Sasa tulivyosikia wito tumeitika, tumekuja wengi. Lakini sasa huduma na utoaji huduma, yani mapokezi sio, yani watu sio, yani haiendi vizuri. Yani inaenda kama watu ni wengi lakini wanaotoa huduma ni wachache. Kwa hiyo tungeomba tuongezewe, unaona, ili maana unaweza ukaja leo ukapata huduma kesho.
Unakuja leo unapata huduma kesho.
Ukapata huduma kesho. Kwa hiyo yani tuliomba yani waongezwe, maana hii tumeifurahia sana watu na watu wameitika kweli, na wagonjwa tuko wengi sana na tulikuwa ndani. Kwa hiyo tumefurahi na hatuna hata bima za afya, lakini tumekuja tumepata hili swala, lakini sasa tunaomba iongezwe. Umeona, yani ipewe kipaumbele waongeze watu, kwa hiyo iwe inaenda haraka haraka, maana watu ni wengi sana.
Ukipata nafasi ya kukutana na mkuu wa mkoa RC Paul Makonda, una neno gani la kumwambia?
Mimi neno la kuambia nitamlalamikia na lalamiko langu ambalo linanisumbua kwa muda mrefu. Ni kijana mmoja nilikutana naye nikapata ujauzito. Kwa hiyo amenisumbua sana, ametunza mtoto akiwa na kuanzia mdogo mpaka anafikisha miaka 6. Mtoto alivyofikisha miaka 6 kamili akamkataa mtoto. Unaona, akadai mtoto sio wa kwake, na huku akinitia na niwekea na vitisho kwamba watu wananicheka nimezaa na mzee, vitisho vingi. Kwa hiyo akadai kwamba mimi nitamkataa, ipo siku nitamkataa huyo mtoto. Na kweli tunavyokwenda mwaka jana mwezi wa 10 alimkataa mtoto. Alipomkataa mtoto mimi nikaenda Central nikatoa ripoti pale dawati, wakamuita moja kwa moja nikapelekwa ustawi wa jamii asubuhi nikapima DNA. Lakini wakati wanachukua pale sampuli sikuwa na imani na ule uchukuaji wa sampuli. Umeona, niliona kama kuna michezo yule bwana kama wanapeana na yule mtu wa sampuli namba. Kwa hiyo nikawa kama na hofu, lakini baadaye nikanyamaza. Lakini majibu ya nikaambiwa siku 21, majibu yamekaa siku 90. Yakatoka ndani ya siku 90 majibu yametoka, mimi sikuyakubali. Nikaanza kuzunguka maofisi yote, nimefika TAKUKURU, hakuna ofisi sijaenda. Yani nimezunguka kote, kila nikienda naambiwa nenda huku, na mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyinyi swala langu liko haki za binadamu. Toka mwaka jana mpaka leo mwaka huu majibu yalitoka mwezi wa 6. Kwa hiyo bado nasumbuka. Kwa hiyo nitapenda mkuu wa mkoa anisaidie.
Mtoto ana umri gani sasa hivi?
Mtoto ana miaka 6.
Na huyo umeenda kupima hiyo DNA imesoma vipi?
Mtoto imesoma maeneo 9 ya mtoto yameoana na baba, afu chini wakaandika 00% sio mtoto wake.
Kivipi yani?
Sijaelewa mimi mpaka hapo, na mimi sijaelewa kwa nini mtoto wangu amemfanana maeneo 9 yote wakati mimi sio ndugu yake. Unaona? Sasa sijajua hayo ni mambo ya madaktari, sijui. Lakini maeneo 9 mimi kwa mimi naona ni mengi sana. Na ni kwa nini yawe maeneo 9? Kwa nini yasiwe hata 5 au hata mwisho 7?
Mtoto yuko hapa pia anaumwa au umekuja kwa sababu ndo anaumwa?
Mtoto pia niko naye hapa, naye analeta shida kidogo, anaumwa, nikampeleka hospitali, mtoto ananisumbua maana yule bwana alivyokuwa anamtunza yule mtoto alikuwa amemkatia bima ya afya, lakini sasa hizi bima ya afya imeisha. Kwa hiyo mimi nakuwa nahangaika na mtoto, nikampeleka mtoto Mount Meru kumpima, majibu ya mtoto yakatoka kwamba mtoto ana sickle cell. Lakini sijaona zile dalili, lakini niliambiwa mtoto ana sickle cell. Sasa naona nateseka na nitapata shida ya kutembea mtoto kumhudumia, na mimi nikiwa sina uwezo. Umeona? Kwa hiyo na nimeachiwa mtoto peke yangu. Na yule bwana namlea mwenyewe,
Kwa hiyo mtoto sasa hivi unamlea mwenyewe. Na huyo baba atoe huduma yoyote.
hatoi Huduma yoyote na hataki hata kumuona mtoto. Na nimeshazunguka kweli, nimeenda hadi pale kwa mkuu wa mkoa, nikaonana na wanasheria wake, wanasheria wakanirudisha tena kwa mkuu wa ustawi wa mkoa, nimemuona naye akawa amenishauri kwenda mahakamani. Ni ushauri mzuri ndio, lakini tayari yule bwana alishanitisha akaniambia nitamaliza kuni ila maji hayatochemka. Kwa hiyo naona kama hata mpaka naishiwa nguvu, naona kama hata kule mahakamani yani sitopata ile nguvu, maana namuogopa, naona kama labda kuna kila sehemu atakuwa anapita anafanya vile anavyojisikia yeye, kwa sababu tayari alishamkataa mtoto. Lakini mimi ndio mama, najua yeye ndio baba wa mtoto.
Mama, pole sana. Pia utapata huduma kwa sababu umefika hapa na mtoto, wewe na mtoto mshapata huduma au bado kuna mtu hajapata huduma?
Mtoto ndo bado, kwa sababu tayari nimeshaongea na dokta, kwa sababu tayari alishafanyia hivi vipimo vikaonekana na hiyo ana hiyo sickle cell. Kwa hiyo sasa ndo akawa ameniuliza vipi anaendeleaje, nikaambia hapana, mtoto haumwi ile kusema anaumwa iko serious. Sasa hapo ndo akaniambia basi itabidi aendelee sasa kuchunguzwa tena zaidi ili tujue inakuwaje. Unaona, waangalie, wafanye vipimo vingine, wamchunguze zaidi, waone kama kuna shida nyingine kwenye mwili. Ila na mimi tayari hapa nasubiria, nimeambiwa nipeleke makohozi ili makohozi hayo yapimwe ili waangalie nitaweza kama ni TB, lakini makohozi sina, mimi sikohoi. Ndio hapa nasubiria kama nitayapata nitayaleta ili wanipime, wanipige na hiyo X-ray wacheki hicho kifua.
Mama, pole sana.
Asante.
Tutakuwa pamoja.